Hey wapendwa, karibuni tena kwa chaneli yangu. Kama we ni mgeni, basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena katika chaneli yangu hii nzuri ya urembo asilia. Na leo nimewaletea kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kimefanyiwa research kwa muda mrefu na kimeshatolewa wazi kwamba ni kitu kizuri kwa ajili ya nywele zetu. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na video hii, basi naomba uangalie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Okay, na imani wote mnafahamu kabisa kwamba mafuta ya castor oil ni mafuta ambayo yana virutubisho vingi mbalimbali ikiwemo fatty acid na vitamini vingine vingi sana ambavyo vimo. Nishaviongelea sana video zangu za nyuma. Leo siongelee mafuta ya castor oil, naongelea mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki na imani wengi tunafahamu, kama tuyafahamu basi tunayasikia, au kama tunayasikia basi tunajua tu lazima atakuwepo hapa duniani, yana exist, si ndio? Mafuta ya samaki yamezoeleka tu labda kunyesha watoto ili kuponya magonjwa mbalimbali au kwa matumizi mengine, lakini sidhani kama kuna watu ambao wamefuatilia labda kuhusu mafuta ya samaki kwa ajili ya kuoja nywele zetu. Sidhani, kwa sababu yani kitu ambacho ni sijakiona sana, lakini sasa uchunguzi umefanywa na mafuta ya samaki ni moja ya kitu ambacho kinakuza nywele kwa haraka sana endapo ukipata mafuta ya samaki yale original, yani yale ambayo hayajawekewa makemikali mengi, yale ambayo tu yani yamekamuliwa, unaona, unapata matokeo ya haraka sana kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Okay, haya mafuta ya samaki au fish oil yana virutubisho viwili vikubwa ambavyo ni muhimu sana katika ukuaji wa nywele zetu zote za asili pamoja na za dawa. Na virutubisho vyake viwili vikubwa ni, ya kwanza kabisa mafuta ya samaki ni antioxidant. Cha pili, mafuta ya samaki haya yana nini? Yana omega 3 fatty acid. Unaona eh? Hii omega 3 hata kwenye mafuta ya castor oil pia imo, lakini kwenye samaki imo nyingi zaidi ya kwenye mafuta ya castor oil. Okay, tunaanza na antioxidant. Antioxidant ni nini? Antioxidant katika nywele zetu inasaidia nywele kuzuia bakteria mbalimbali ambao wanaweza wakashambulia nywele zetu zisikue kwa haraka. Kwa mfano, matatizo ya mba, matatizo kwenye ngozi yote, ngozi ya kichwa yote. Ile antioxidant ambayo inapatikana kwenye mafuta ya samaki inaenda kuzuia matatizo ya ngozi mbalimbali ikiwepo mba na mengine yote ambayo yanasababisha nini nywele zisikue. Unaona eh? Kwa hiyo hicho ni kitu namba moja ambacho ni cha muhimu sana kupitia haya mafuta. Kama unavyojua kwamba unapokuwa na tatizo yote ile la ngozi kwenye nywele zako, ni ngumu sana nywele kukua, yaani hazitakuwa vizuri. Ndio maana mafuta mengi sana yana antioxidants, kwa mfano castor oil ina antibacteria sijui, lakini hii antioxidant ya mafuta ya samaki ni kubwa sana na inafanya kazi vizuri sana kwenye ngozi zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia mafuta ya samaki kwa ajili ya kuoga nywele zako. Na pia ukizingatia ni kwamba yani usipokuwa makini na ngozi yako ya kichwa, sahau kuhusu kwa ajili ya nywele zako, kwa sababu unapokuwa na matatizo mbalimbali ya kichwa kama mba na mengine yale, ngozi yako ya kichwa inazibwa na zile mba, kwa hivyo vitundu vinakuwa havipitishi nywele vizuri. Kwa hiyo nywele zako zinakuwa hazirefuki kwa wakati, kwa sababu vitundu vimezibwa, nywele inapita kwa shida kwa sababu kuna mba pale imeshikana shikana. Kwa hiyo hii antioxidant ambayo inapatikana kwenye mafuta haya inaenda kuzuia aina yote ile ya magonjwa hatarishi kwenye ngozi yako, ili iweze kuruhusu nywele iweze kuota nini vizuri. Tunaenda kwenye omega 3 fatty acid. Hii hapo ni kirutubisho muhimu sana kwenye ukuaji wa nywele zetu jamani. Yaani ni muhimu mno. Na vyakula vyote ambavyo vinasemekana vinakuza nywele vina jamii ya nini? Fatty acid. Unaona eh? Fatty nini? Fatty nini hiyo inaitwa fatty acid eh? Yeah. Kwa hiyo yani hiyo vyakula ni muhimu sana kwa ajili ya nywele zetu. Kwa hiyo hizi hapo omega 3 fatty acid ipo kwenye mafuta ya samaki kwa wingi sana. Na kazi yake kubwa ni nini? Kazi yake kubwa ni kuipa nywele yako afya. Unaona eh? Inaipa nywele yako afya, inazuia nywele isikatike, inaimarisha nywele, inakuwa nywele yenye afya haswa. Kwa hiyo yani pia hiyo omega 3 inasababisha nini? Nywele yako ikuwe na afya kuanzia kwa ndani. Unapokuwa unapaka mafuta ya samaki, sio tu unapaka kwenye nywele. Ni muhimu sana mafuta ya samaki yapakwe kwenye ngozi ya kichwa, kwa sababu kwanza ni antioxidant. Kwa hiyo ile antioxidant inaenda kufanya kazi kwenye ngozi ya kichwa kuzuia mabakteria yote. Pia hiyo omega 3, hiyo fatty acid inaenda kuharakisha kwa ajili ya nywele kuanzia ndani ya ngozi ya kichwa mpaka nje ya ngozi, mpaka nje, ni nywele ziweze kutoka vizuri na hizi nywele za nje pia ziweze kuwa na afya nzuri. Yeah, kwa hiyo hiyo fatty acid inasaidia zile seli za kichwani ziweze kufanya kazi vizuri, hivyo matundu ya kichwani yaweze kufunguka vizuri ili yaweze kuruhusu nywele kupita kwa haraka.
Na imani inanielewa wapendwa. Hiyo ndio faida kubwa ya mafuta ya samaki. Yaani haitofautiani sana na castor oil, lakini hii hapa sasa zile virutubisho vyake ni vimezidi, vimekuwa ni vingi kidogo kwenye haya mafuta. Kwa hiyo usisite sana kupata mafuta ya samaki. Na ukipata at least basi uwe unatumia kupaka kwenye ngozi yako at least hata mara mbili kwa wiki, matokeo utayapata. Hicho ni kitu cha pili cha muhimu ambacho kinapatikana kwenye mafuta ya samaki, kwamba inazuia nywele kukatika kwa sababu ya zile fatty acid zilizomo. Fatty acid iliyomo mle inaenda kuipa nywele zako unyevu wa kutosha. Yaani muda wote utakuwa na unyevu, unaona kwa sababu ile fat. Na pia nywele zako inafanya nini? Hazitokatika kirahisi, unaona? Na pia inarahisisha ukuaji wa nywele zako kuanzia ndani, kwa sababu inatibu ngozi ya kichwa, matundu yanakuwa yanafunguka vizuri, hivyo itakuwa kwa haraka, inatoka vizuri bila kubanabana na vitu vyovyote vile. Hiyo ni faida nyingine ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kutumia haya mafuta ya samaki. Pia sababu samaki ni protini na hii mafuta pia yana protini, basi hiyo mafuta ya samaki yanaweka protini kuanzia kwenye ngozi ya kichwa mpaka kwenye nywele. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano unafanya steaming, labda unafanya steaming yote ile, unachukua hata mfuniko mmoja wa mafuta ya samaki, unachanganya na steaming yako, unapaka kichwani. Guys, utapata matokeo mazuri kwa sababu ni protini ya kutosha direct kutoka kwa samaki mwenyewe. Unaona? Imetoka kwa samaki mwenyewe moja kwa moja, yani haijapita kwenye nini wacha nini. Kwa hiyo ni protini ambayo ipo direct kabisa. Kwa hiyo guys, yani usipuuzie mafuta ya samaki ukasema hapana. Hivyo ni virutubisho ambavyo ni muhimu. Vipo pia kwenye mafuta ya castor oil, lakini huku ni vimezidi. Kwa hiyo inafanya kazi zaidi, sema tu bado unajua vitu vinaendaga na msimu eh. Sawa. Kwa mfano mafuta ya castor oil miaka mitano nyuma, sasa kama kwa nafahamu. Yaani sasa kama kwa yameingia Tanzania kihivyo, sio sana. Hata kama ingekuwa basi machache, yani sio kihivyo, unaona eh? Lakini miaka mitatu minne nyuma kupita hapo ndio yameanza kuingia kwa kasi, na sasa hivi ndio yamejaa kila sehemu. Kwa hiyo haya mafuta ya samaki tunapoelekea, mtakuja kuniambia yataingia kwa kasi sana maybe, na pia utayafahamu na utayatumia kwa sababu yani ni kitu ambacho kinaleta matokeo mazuri sana kwenye ukuaji wa nywele zako. Protini iliyomo, fatty acid iliyomo na antioxidant ni vitu vitatu au ni combination ya vitu ambavyo vinahitajika sana kwenye ukuaji wa nywele zako. Yaani hiyo vitu vitatu ni muhimu sana, hamna hata kimoja ambacho hakitakiwi kwenye nywele zako, na vyote vipo kwenye mafuta ya samaki. Kwa hiyo umeona ni muhimu sana. Kwa hiyo basi yaani kwa mfano umebahatisha kupata mafuta ya samaki yale original kabisa ambayo unayaamini. Mimi hapa na mpango wa kuagiza nje. Kwa hiyo kuna rafiki yangu yupo nje, nitaagiza mafuta yangu. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mafuta ya samaki, kwa sababu yani yana virutubisho ambavyo ni vikali sana, ni vingi, yani vinafanya kazi kwa haraka, basi matumizi yake ni yafuatayo. Kama unaweka steaming, kama unajua steaming inatoka mara mbili kwa mwezi, basi tia na kijiko kimoja cha mafuta ya samaki hayo, utapata matokeo mazuri sana. Hata kama nywele yako imeharibika kiasi gani, kwa sababu ya virutubisho ambavyo vinapatikana mle, utapata matokeo tu. Na pia kwa mfano maybe usiku unataka kulala, paka kwenye ngozi yako vizuri na kisha massage. Hivi unajua kazi ya kumassage ni ngozi ya kichwa jamani. Tuna massage ili kusaidia hizi seli za kichwani ziweze kufanya kazi vizuri na matundu kufunguka. Unapokuwa unafanya hivi kumassage nywele zako, matundu yanafunguka. Kwa hiyo utumie mafuta ya samaki yale kumassage, na kwa sababu yana antioxidant, matundu yanafunguka na bakteria yote yanakufa na protini inaingia kuanzia ndani na matokeo utayapata. Kwa hiyo guys, unatumia kila siku usiku kumassage nywele zako kwenye ngozi, na pia unapaka kwenye nywele, unavaa satin bonnet. Utaka steaming unaweka pia mafuta ya nini? Ya samaki. Shida ni kupata original kwa sababu kikweli bado hajaingia. Ni kama tu mafuta ya castor oil miaka mitano sita iliyopita tukawa hatuyajuagi. Kwa hiyo haya pia bado, yani bado, ila yataingia kwa kasi sana na mtayatumia mno baada ya miaka kadhaa ijayo maybe. Kwa hiyo nikuja tu kuwadokezeeni mafuta ya samaki ni mazuri sana na yana miracles kwenye ukuaji wa nywele zetu. Mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani umenufaika hata kidogo. Na sio kidogo, ni sana tu, maana mafuta ya samaki yatakuja kuingia kwa sana. Yeah, kwa sababu hiyo vitu ni vinakuja kwa muda, kwa muda, kwa muda, kwa muda. Tunapoelekea mengi yatakuja, lakini haya mafuta ya samaki soon yataanza kuja. Na pia ya kupata original ndio shida, lakini na imani yatapatikana tu. Yatakapokuja kuingia tutapata original ya fake ni yapi. Kwa hiyo tujiandae. Lakini kama unajua sehemu ambapo kuna mafuta ya samaki original, basi comment hapo chini ili pia wengine waweze kuona, mwenye uhitaji tuweze kujua namna ya kupata. Na kwa wale ambao maybe mtaagiza sehemu mbalimbali, basi mnaagiza. Kwa hiyo mafuta ya asali jamani, ni mafuta mazuri, na I promise you kwamba Yatakuja kuingia Tanzania tu. Yaani sio Tanzania, yatakuja kuingia kwenye industry ya nywele hivi karibuni tunavyoelekea. Sawa eh? Na pia utayatumia hata usijali. Lakini pia uweke akilini kwamba ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya nywele zako, mkubwa, mtoto, kijana, mwanamke, mwanaume, kuondoa aina yote ile ya bakteria kichwani unaondoa nayo. Kwa hiyo guys, nawapenda sana. Nimekuja kuwadokezeni, mimi mafuta yangu nayaagiza soon. Ili yaje, na yakishakuja pia nawaonyesheni namna nitakavyoyatumia na mtaenjoy video zangu. Kwa hiyo nawapenda sana. Kama ni mgeni pia endelea kusubscribe ili uweze kupata zaidi video zangu zote ambazo nazitoa. Kwaherini mpaka siku nyingine.